Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia Firaun ana nafuu kuliko watekaji na wauaji wa watoto nchini mwetu. Firaun ana nafuu zaidi kuliko watekaji, wauaji wa watoto nchini mwetu. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia, kutokana na matukio mbalimbali ya kinyama kabisa, uhalifu mbalimbali wa kinyama kabisa yaliyotokea na yanayoendelea kutokea katika nchi yetu hii, matendo ambayo hayamridhishi Mola wetu mlezi hata kidogo. Ni wimbi la kishetani, ni wimbi la kiiblis, ni wimbi la kifirauni. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Na wanawazuoni wa Kiislamu wanatuambia moto mkubwa siku zote chanzo chake ni cheche ndogo ndogo, na tayari cheche ndogo ndogo za momonyoko wa maadili, za ukatili, za uhalifu, za uroho mbaya, za unyama zaanza kujitokeza katika nchi yetu hii. Hakika haya yanayojiri katika kuteka watoto mbalimbali na kuua pia, katika kubaka watoto wachanga, akina mama, ni mambo ambayo ni ya laana, na yasipodhibitiwa laana hizo zitatuenea sote, waliomo na wasiokwemo, na hatimaye Tanzania iliyo nzuri itaharibika. Tanzania inayofahamika kwa uungwana, inayofahamika kwa upendo, inayofahamika kwa kuishi vizuri na watu wote pasina kuangalia makabila yao Dini zao, rangi zao. Tanzania ambayo dunia inaishuhudilia kuwa ni sehemu salama, watu wake wenye upendo, wenye huruma, wenye utu, sasa inaanza kubadilika na kugeuka, inataka kuwa ni sehemu ya uhalifu, inataka kuwa sehemu ya kufuru, inataka kugeuzwa na wachache iwe sehemu ya laana na mmomonyoko wa maadili kwa ujumla. Firaun, kwa taarifa yenu kama mnamjua, ni katika wanadamu wachache aliyechupa mipaka, na Qur'ani ikathibitisha hilo. Nabii Musa aliambiwa, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika yake amekwisha chupa mipaka. Nabii Musa akaomba sapoti ya ndugu yake Harun, wakaambiwa wote wawili, baada ya Harun kupewa unabii na utume kwa maombi ya Musa, Qur'ani ikasema idhhaba, sasa wote wawili nendeni kwa Firauni mkamlinganie, innahu tagha, hakika yake amechupa sana mipaka. Firauni alifika pahala, aliwaita wa Misri, aliwakusanya katika kiwanja kikubwa. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, aliwakusanya wa Misri, akawanadi, akawaita, akawaambia hakika yangu mimi ndiye Mungu wenu mkuu. Kuna riwaya zinaonyesha hata Ibilisi baba lao alipiga saluti kwa Firaun, akamwambia kosa langu mimi ni kiburi, kibri, nimekataa agizo la Mungu la kumsujudia Adam, lakini babu wewe is too much, wewe unadai mpaka uungu, mimi sijawahi kudai uungu, mimi Iblis. Firauni huyu miongoni mwa mambo ya kihalifu aliyokuwa akiyafanya, Firaunu al-khabith faala ma faala min al-kabair, amefanya yale aliyoyafanya katika maovu na madhambi makubwa. Wa qatala al-abriya, alikuwa akiua watu wasiokuwa na hatia. Bali Firauni alikuwa anashangaza kweli kweli, alikuwa na sera ya ajabu kweli kweli. Bal kana yaktulu albanina wa yastahyi min albanat, alikuwa anakerwa na watoto wa kiume. Mjamzito atakayejifungua mtoto wa kiume anahakikisha anauawa yule mtoto wa kiume, lakini watoto wa kike wakizaliwa alikuwa akiwastahi, akiwahurumia na akiwaacha. Firaun alikuwa hana huruma kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine alikuwa akiwahurumia watoto wa kike, tofauti na wahalifu sasa tunaowaona na kuwasikia kupitia vyombo vya habari katika nchi yetu. Firaun ana nafuu kuliko wao. Hawana huruma kwa watoto wachanga, hawana huruma kwa watoto wa kiume, hawana huruma kwa watoto wa kike, hawana huruma kwa wasichana. Wao ni uhalifu tu, ushirikina, laana na kufru zimewashukia, na ndio maana wanadata kweli kweli. Firaun kana yaktul wala yaghtasib, Firaun alikuwa akiua, lakini alikuwa habaki. Leo kisiwa cha Tanzania, kisiwa cha amani, utulivu na upendo, dunia inaitambua Tanzania. Wanatokea wachache wanataka kutuharibia image ya Tanzania. Wanateka watoto wadogo wachanga, hata mwaka bado, wanawaingilia na kuwanyofoa baadhi za sehemu katika mili yao. Kama sio kufuru ni nini? Kama sio laana ni nini? Kama sio ushirikina ni nini? Ukiyatazama kwa undani zaidi matukio haya, utagundua ya kuwa nyuma yake pana wachawi, washirikina, waganga wa kienyeji ambao ni washirikina. Wanawaambia mkitaka kutoka fasta kimaisha, niletee nyeti ya mtoto mchanga, lakini kabla hujaleta muingilie kwanza. Na wanafanya ili wapate utajiri, ili hali huyu mganga mwenyewe ni pangu pakavutia mchuzi. Yeye mwenyewe hana hali nzuri, yeye mwenyewe anasubiri pesa zako. Laiti kama uganga unalipa, waganga wote wangeacha uganga baada ya kutajirika. Laiti uganga ungelikuwa unalipa, Wachaga wote wangelikuwa ni waganga. Ndugu zetu Wachaga wanajulikana kwa biashara. Ushawahi kumsikia mtaalam Swai au mtaalam Masawe au mtaalam Kweka au mtaalam Shirima au mtaalam Mushi? Ushawahi kumsikia? Hii maana yake uganga ungelikuwa una faida, ndugu zetu Wachaga, ndugu zetu Wachaga wangelikuwa ni waganga. Ndugu zangu, Firaun alikuwa akichagua wa kuwaua na alikuwa akiua kwa malengo maalum. Hatujapatapo kuona Firaun akidai viungo vya mwanadamu au akibaka wanadamu au hata akilawiti wanadamu, watoto wachanga na akina mama kwa ujumla. Kwa upande mwingine, Firaun alikuwa ana haya na staha kuliko wahuni ambao hivi sasa wanapita katika nchi yetu. Qur'ani Suratul Qasas aya nambari 4 inatueleza Firauni namna alivyokuwa. Qur'ani inasema inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a, hakika ya Firaun alitakabbar, amekuwa jeuri katika ardhi ya Mungu na akawafanya watu wake makundi kwa makundi. Divide and rule ni sera ya Firaun. Wagawanya uweze kuwatawala ni sera ya Firaun. Wajaala ahlaha shi'a, akawagawa kwanza watu wake makundi kwa makundi ili apate kuwatawala vizuri. Yastad'ifu taifatan minhum, akawadhoofisha kundi katika wao, akawanyanyasa kundi katika wao. Yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, alikuwa akiua watoto wao wa kiume tena anawachinja, lakini watoto wa kike alikuwa akiwastahi na kuwaacha. Innahu kana minal mufsidin, hakika yake Firauni alikuwa ni miongoni mwa mafisadi wakubwa katika ardhi ya Mungu. Kipi kilichokuwa kinamfanya Firaun aweze kuua watoto wa kiume na kuwaacha watoto wa kike? Alikuwa ana sababu za kiutawala. Moja ya masiku, raa Firaunu fi manamihi kaanna naran qad aqbalat min nahwi baiti almaqdis Faahraqat dura Misra wa jamia alqibt. Aliota ndoto moja mbaya sana. Firaun aliota siku moja ndoto moja mbaya sana. Aliota kuna moto mkubwa umetoka Palestina, Baitul Maqdis, msikiti wa tatu kwa utukufu, Masjidul Aqsa. Moto ule ukaja mpaka Misri aliko Firaun, ukateketeza akbati wote wa Misri wote. Lakini cha kushangaza, walam tadurra bani Israil, wana wa Israeli wote moto haukuwadhuru. Moto umekuja kuwateketeza wa Misri ukawaacha wana wa Israeli. Falamma stayqadha Firaunu halahu dhalika al-amr, alipoamka Firauni amechanganyikiwa. Firauni alipoamka amepata stress. Fajamaa alkahanata wassaharata, akawakusanya makuhani wote katika nchi ya Misri, akawakusanya wachawi wote katika nchi ya Misri. Wasaalahum an dhalik, na akawahadithia juu ya ndoto aliyoiota na akataka tafsiri yake. Makuhani na wachawi zama zake wakampa majibu yafuatayo, wakamwambia hadha ghulamun yuladu min haula, ndoto hii maana kuna kijana wa kiume anakaribia kuzaliwa. Kijana huyu asili yake ni Muisraeli, mwana wa Israeli, na atazaliwa ndani ya nchi hii ya Misri. Wasayakunu sababu halaki ahli Misra ala yadaihi, watu wa Misri wataanguka, atakayewaangusha na akawaangamiza atakuwa huyu kijana mtoto wa kiume atakayezaliwa zama hizi. Firaun, ndoto hii ina maana ufalme wako unatoweka katika mikono, kupitia mikono ya kijana wa Kiisraeli ambaye atazaliwa katika nchi yako ya Misri, atakuteketeza wewe na watu wako wote. Hapo ndipo Firauni akaanza sera ya kuweka kila nyumba mjumbe wa nyumba kumi. Mjumbe wa nyumba kumi ni sunna ya Firaun, na sunna kilugha maana yake njia. Mjumbe wa nyumba kumi ni sera ya kifiraun. Kwa nini aliwaweka wajumbe wa nyumba kumi? Ili kuchunguza na kufuatilia akina mama wajawazito, na wanawafuatilia kila siku, amekwisha jifungua au la. Akishajifungua tu mtoto wa kiume, anamtonya Firauni na jeshi lake, wanakuja kumbeba na kumchinja. Mambo yakaenda hivyo ndugu zangu, mpaka wazee wa Kimisri wakafunga msafara, wakaenda kwa Firauni wakamwambia, taifa hili huko baadaye halitokuwa na watoto wa kiume. Akakaa akashauriana na wale makuhani, akakubali mwaka mmoja apumzike, watakaozaliwa potelea pote, kama ndo atatokea humo humo mwaka wa msamaha, atakayemuondoa na muondoe. Harun kazaliwa mwaka wa msamaha, watoto wa kiume wasiguswe. Musa kaja kudondokea ule mwaka wa kuchinjwa kwa watoto wa kiume. Lakini bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo akamwambia Firaun, hautomchinja na utamlea ndani ya kasri yako. Allah ameonyesha ufundi wa hali ya juu, si pahala pake leo. Hichi kisa mkikitaka tutakuja kuwapa siku nyingine.
Nguvu ya Allah, ukubwa wa Allah kumpelekea Firauni Musa aliyekuwa akimtafuta kwa udi na uvumba, akaweka kila nyumba kumi mjumbe wa nyumba kumi. Pamoja na yote hayo hajui kwamba Musa ndo yuko kwake na anamlea mwenyewe. Usicheze na Allah wewe, hata uwe nani wewe, hujawahi kumfikia Firauni wewe kwa lolote lile. Lakini pamoja na hayo Allah akamwambia, nitakuletea mtoto wa kiume anaye ndani anapiga vitamini za kisasa, msosi wa maana, anapiga mpaka protini za maana. Amemchukua akiwa mchanga, anamuokota katika ziwa, hajui mama yake Musa ndiye amepewa amri na Allah, mtumbukize katika ziwa, katika sanduku, niachie mimi nitakurejeshea, lala salama. Niwagusia kidogo tu. Mke wa Firauni akamuokota, akajua ndio huyu mtoto wa kiume wa zama hizi. Akamwambia, mume wangu huyu hakutoka hapa, huyu aonyesha bahari imemtema kutoka mbali sana, kumbe ni humu humu tu mjini. Kazunguka kaja kaangukia katika kasri ya Firauni. Amemchukua, amemlea. Ndugu zangu, Musa hataki ila maziwa ya mama. Firauni akatangaza wanawake wote waliozaa watoto wa kike na waliozaa watoto wa kiume wameuawa, waje nyumbani kwangu, mtoto apewe ziwa, ziwa la mama atakalolikubali. Mama yule anakula maisha mpaka mwisho wake, nitamtunza, nitamlisha. Wanawake wote Musa akisogezewa ziwa kinusa tu, sio mama yangu huyo, anakataa Musa. Hatimaye dada wa Musa anamshauri mama yake, nenda mama, siri zinatoka kwa Firauni. Yuko mama mmoja anamlilia mtoto wake mpaka leo mtoto wake ameuawa. Akasema huenda akawa huyo ziwa lake lina baraka. Analetewa Musa, anadaka chuchu la mama yake. Mama anakula maisha, mshahara, anamnyonyesha mtoto wake ili hali ni mtoto wake. Allah akamwambia, wewe unasema ana rabbukumul a'la, wewe ndio Mungu mkuu, nataka nikuonyeshe maana ya uungu. Kisa kinatia imani kweli kweli, na wenye jeuri wakikisikia wasipoacha jeuri, Firauni wa zama hizi watakuwa. Waislamu, Firaun alikuwa akiua kwa mtindo huo tu, shida yake asije akapatikana mtoto wa kiume atakayempokonya akampoka madaraka yake basi. Lakini utaona alikuwa ana huruma kwa upande mmoja au mwingine. Katika Suratul A'raf aya nambari 127 Allah anamnukuu Firauna watu wake, anasema qala sanuqattilu abnaahum wa nastahyi nisaahum. Akatoa agizo akasema, watoto wote wa kiume tuwaue, tuhakikishe wanakufa kweli kweli, na tuwastahi na tuwaache watoto wa kike, wa inna fawqahum qahirun. Katika Suratul Baqara Allah anamnukuu aya nambari 49 anasema Allah, wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab, kumbukeni tulipowaokoa kutokana na kero, uadui wa Firauni na watu wake. Kumbukeni walipokuwa wakiwatesa mateso makubwa. Yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, kumbukeni walipokuwa wakiua watoto wenu wa kiume na kuwastahi na kuwaacha watoto wenu wa kike. Maneno haya Allah anawaambia wana wa Israeli namna gani nilivyowatendea mema mbalimbali, ihsani mbalimbali, niliwaokoa na shida na uadui wa Firaun. Ndugu zangu Waislamu, wenye kufanya matendo yanayojiri katika nchi yetu, matendo ambayo tunayaona na kuyasikia, wimbi ambalo limejitokeza hivi sasa ni utekaji wa watoto. Kuna siku nilikuwa nikiperuzi mitandao ya kijamii, moja ya mashule, waandishi wa habari wanaonyesha wazazi wamejaa pale shuleni maskini, Wanaacha ya kwao, wanaacha kuwatafutia riziki watoto wao, wanahofia maisha ya watoto wao. Wameambiwa kuna watu wasioeleweka, wasiojulikana, wanapita pita maeneo haya, pengine ndio watekaji wa watoto. Wazazi wamejaa pale, wanaandamana, wanataka watoto wao warudi nao. Wallahi, hii ni laana kubwa sana. Ni mara ngapi tunaona huko Mbagala na maeneo mbalimbali, mara ngapi tunaona na kushuhudia wamama wanalizana, mtoto wake anacheza jioni pale, ghafla mtoto ametekwa, wanamkuta katika nyumba iliyohamwa au nyumba ambayo inaendelea na ujenzi, katupwa pale, mtoto amenyofolewa sehemu kadhaa wa kadhaa katika viungo vyake. Wa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Qur'ani inasema watoto wachanga wote waliouawa na wazazi wao kwa sababu ya kuhofia maisha watasimamishwa katika mahakama ya Allah, wataulizwa kwa makosa yapi walikuueni wazazi wenu. Hii aya inahusu wazazi, lakini watu wa usul wanatuambia al-ibratu biumumi lafdhi wa laysa bikhususi sabab. Mazingatio hapa ni yoyote atakayeua mtoto mchanga. Advertise ya kwanza, Allah atawakusanya watoto wote waliouawa. Kwa nini umeuawa wewe kiumbe changu? Mtoto anamwaga sera, ya Rabbi, ameniua kwa dhulma, alinidanganya ananipa pipi, akanidanganya hivi. Wallahi niwatangazie wauaji wote katika nchi hii, hamko salama siku ya Kiyama. Na hii ni kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unajua wewe thamani ya roho ya mwanadamu. Ndio maana Uislamu umekuja kulinda mambo makuu matano. Dini ya Kiislamu sera yake kuu imekuja kulinda mambo matano. Jambo la kwanza, nafsi za watu wote, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, ni haramu kutoa nafsi ya mtu yoyote. Jambo la pili, dini. Jambo la tatu, akili. Jambo la nne, mali. Jambo la tano na saba. Uislamu umekuja kulinda mambo haya matano. Ukirudi katika Uislamu, mimi nitoe ushauri wa bure kabisa kwa wahusika waliopewa madaraka na Mungu kupitia sisi wananchi. Qur'ani tukufu inasema ni kisasi tu. Katika Suratul Baqara aya nambari 178, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumul qisasu fil qatla, Mungu amekwisha waandikia kisasi katika mauaji, anayeua naye auawe. Lakini kwa sababu sisi tumejiwekea demokrasia na ulimwengu tunasema unaendeshwa na demokrasia, demokrasia ambayo Uislamu hautambui. Laiti tungetabik sheria za Mungu, uhalifu mwingi ungepotea katika nchi hii na duniani kote kwa ujumla. Leo mtu akiua anaambiwa atafungwa miaka 30 au afungwe maishani. Alafu wanakuja watu wazee wa excuse mwanadamu, haki za wanadamu, yes no, mzungu kala fenesi, kizungu kingi. Aliyeuawa yule si mwanadamu, yule aliyeuawa si mwanadamu. Haki ya mwanadamu iko wapi hapo? Mnawatetea wauaji. Qur'ani inasema thamani ya roho ya mwanadamu ilivyo, hakuna chochote kinachoweza kufanana nacho. Anayeuawa adhabu stahiki naye auawe, nafsi kwa nafsi. Nyinyi mnasema hapana, demokrasia. Mnatumia akili zenu za kuzaliwa kwenda kinyume na matakwa ya Mungu wenu aliyewaumba. Wauaji wapo, wataendelea kuwepo Na watauawa watu kila siku katika nchi hii na dunia hii kwa ujumla, kwa sababu hakuna adhabu stahiki kwa wauaji. Adhabu stahiki kwa wauaji nao wauawe, kuonyesha thamani ya roho ya mwanadamu. Waislamu, katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 33, sikiliza Qur'ani inavyosema: mafisadi papa, waharibifu wowote wale, yoyote atakayeleta uharibifu katika ardhi ya Mungu, katika ulimwengu aliotuumbia Mungu, Mungu wetu muumba wetu anatoa adhabu zifuatazo. Adhabu gani? Na kipi alichokisema Allah na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين آمين يا رب العالمين. Kipi ambacho Qur'ani tukufu imekiagiza juu ya waharibifu, juu ya wahalifu, juu ya mafisadi papa katika ardhi ya Mungu? Nenda katazame katika sura ya 5, Suratul Maida aya nambari 33. Sikiliza muumba wetu, Mola wetu na kila kitu chetu anavyotwambia: innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulah, hakika si vinginevyo malipo ya wale ambao wanampiga vita Mungu na mtume, wayasauna fil ardi fasada, na wanakwenda mbio katika ardhi ili kuleta uharibifu, uhalifu, ufisadi. Mosi, adhabu yao kuu, an yuqattalu, wauawe. Adhabu ya pili, au yusallabu, au wasulubiwe, wawekwe msalabani. Adhabu ya tatu, au tuqattaa aydihim wa arjuluhum min khilaf, au wakatwe mikono yao na miguu yao, vice versa. Akikatwa mkono wa kulia akatwe mguu wa kushoto. Au yunfau min al-ardi. Adhabu ya nne, ikiwa hayo mmeshindwa, au afukuzwe katika nchi. Nyinyi mkisikia aya hizi mnasema hii dini ya ukatili. Hapana babu, vitabu vyote hivyo mnavyovisema ni vya Mungu hapa duniani. Tukivichambua tutakutana na aya kali kuliko hizi. Qur'ani inasema wanaompiga vita Mungu na mtume, wakaharibu ardhi ya Mungu, wakaleta uharibifu na uhalifu na ufisadi, malipo yao ama kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono na miguu vice versa, au wafukuzwe katika ardhi ya Mungu. Qur'ani hiyo tukufu inaeleza thamani ya mwanadamu na nafsi yake. Suratul Maida aya nambari 32. Allah anatueleza maandiko aliyoyapeleka kwa wana wa Israeli. Min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. Na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa atakayeua nafsi ya mtu mmoja pasina haki yoyote au akaleta ufisadi katika ardhi ya Mungu, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo hukumu yake, malipo yake mbele ya Mungu wake ni kana kwamba ameua watu wote. Qur'ani hiyo.
Hakuna aya kama hii katika vitabu vyote vinavyodaiwa kuwa ni vya Mungu. Aya hii inapatikana ndani ya Qur'ani tu, sura ya 5 Al-Maida aya nambari 32. Agizo la Mungu kwa wana wa Israeli kwamba mkiua mtu mmoja tu, mkitoa roho ya mtu mmoja tu, basi ni kana kwamba mmetoa roho za watu wote. Na je, ukiokoa nafsi ya mtu mmoja? Je, ukiokoa roho ya mtu mmoja? Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na atakayeokoa roho ya mtu mmoja, atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, huyo ni kana kwamba ameokoa nafsi za watu wote. Haya ni mafundisho yaliyokwenda zaidi ya shule ya Qur'ani tukufu. Na mimi siku zote sitoacha kupaza sauti yangu juu ya umwagaji wa damu katika nchi hii au popote pale, kwa sababu naijua Qur'an. Allah amenipa neema kuhifadhi Qur'ani nzima, na najua ubaya wa kutoa roho ya mwanadamu na kumwaga damu ya mwanadamu. Kama hili halitoshi, unajua baba yetu Adam alayhi salam, wakati Allah amemuumba aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, enyi malaika wangu nakupeni taarifa tu, naumba Adam, namuumba mtawala, namuumba kiongozi katika ardhi hii. Ardhi huko chini huko, nyinyi mko juu, huko chini napeleka Adam na watoto wake wakaongoze ulimwengu. Malaika walidauti kidogo, malaika walidauti kidogo, wakasema qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mola wetu mlezi, vipi unataka kumuumba Adam na kizazi chake waje kukiongoza dunia? Watu ambao sisi tunachelea wataleta ufisadi na uharibifu katika ardhi hii badala ya kuiongoza kisawasawa, na watamwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi malaika tumekukosea kitu ya Rabbi? Hatutoshi kukuabudia mpaka unaumba wanadamu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, akawaambia malaika, najua msiyo yajua. Maneno ya malaika hayakudondoka. Adam kaletwa, alikuwa safi kabisa baba yetu Adam. Kipindi chake ameishi miaka 1000 takriban au na zaidi. Hakuna cha uharibifu wala ufisadi, ni amani tupu, upendo mtupu, watu wanashirikiana, watu wanapendana, watu wote wanamwabudia Mungu mmoja. Ngoma baada ya miaka 10 tu tangia Adam, mambo yakaharibika. Maneno ya malaika hayakudondoka, ndugu zangu. Leo watoto wa Adam ndio tunaofanya fujo katika ulimwengu huu. Leo watoto wa Adam, je, hatujaleta ufisadi katika ulimwengu huu? Je, watoto wa Adam leo hatumwagi damu za watu wasiokuwa na hatia katika ulimwengu huu? Je, malaika walitupatia hawakutupatia? Huu ni mtihani mkubwa sana. Naomba khutba hii nihitimishe kama ifuatavyo. Nikupeni hadithi mbili tu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha juu ya ubaya wa kumwaga damu. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6469, Bwana Mtume anasema, Muislamu muumini ukitaka kuja siku ya Kiyama kifua mbele, huna wasiwasi, huna hofu, huna huzuni, una amani ya kutosha kwamba leo nitatoka kuwa mshindi na nitafuzu, nitakwenda peponi. Sikiza Mtume anakuhusia ni kitu gani ukiacha ambacho kinaweza kuchafua CV yako.
Lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Muislam hatoacha kuja kifua mbele siku ya Kiyama akiwa na furaha tupu, anatembea kwa raha zake na wasaa wake, pindi ambapo duniani hana historia ya kumwaga hata tone moja la damu ya mwanadamu. Hata uwe na kifua, uwe na sijda kama kifuu cha nazi, kama ulishawahi kuua watu hujatubia, unaendelea na uroho mbaya wako, ukatili wako, uhalifu wako, ugaidi wako, bado unaua watu, viumbe wa Mungu wasiokuwa na hatia, akhera hautokuwa salama hata kidogo. Bali kuonyesha Uislamu unathamini tone la damu ya mwanadamu. Hadithi ya pili katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1678, Bwana Mtume anasema kesi zitakuwa ni nyingi kweli kweli siku ya Kiyama. Napenda kutoa mfano, nenda leo mahakama ya mwanzo tu, hakimu mmoja muulize una kesi ngapi? Ana mafaili mpaka anatamani aombe likizo akapumzishe kichwa, anaweza kuchanganyikiwa. Sijakwambia mahakama ya wilaya wala ya mkoa wala mahakama kuu wala mahakama ya rufaa. Utitiri wa kesi. Nenda kachunguze, utagundua kuna siku za kusikiliza kesi za madai na kuna siku za kusikiliza kesi za jinai. Niambie kwa Mungu, siku ya Kiyama kutakuwa na kesi ngapi? Kila mmoja wetu ana kesi yake, ana jambo lake la kujibu mbele ya Mola wake. Na Bwana Mtume anasema mtamsemesha Mungu live bila ya chenga, inna ahadakum sayukallimu rabbahu bila turjuman, kila mmoja wenu atamsemesha Mola wake bila ya mkalimani. Kwa nini ulifanya kadhaa? Kwa nini ulifanya kadhaa? Pamoja na wingi wa kesi na utitiri wa kesi kwa Kiyama, kesi ya kwanza ambayo Mungu Allah ataihukumu mnaijua. Sikize Bwana Mtume anasemaje? Awwalu ma yuqda yawma alqiyamati baina alibadi fi ddima, kesi ya kwanza ambayo Mungu wetu, Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu, kesi ya kwanza atakayoihukumu, na hii ni kuonyesha ni jambo hili ni kubwa kwa kwake kuliko vyote, ni kesi ya umwagaji wa damu. Bali Bwana Mtume anasema kila ambaye damu yake imemwagwa siku ya Kiyama atakuja damu zinachuruzika vile vile kama ushahidi. Kila mtu anaona maskini, kumbe aliuawa huyu. Alafu anamtafuta aliyemua, anamdaka, anamkuda. Babu, hata wewe mwanajeshi, wanajeshi ni hapa tu. Siku ya Kiyama utakuwa mdogo kama piritoni. Anakukuda, anakuburuza. Ya Rabbi, huu ndo aliyeniua, muulize kwa nini kaniua. Kwa Muislamu kumwaga damu za watu, sikwambii mtoto mchanga. Waswahili tunawaita malaika. Wewe usijadili kwa nini wameitwa malaika, kweli si kweli, usijadili, lakini lugha kuonyesha ni huruma, hawana makosa mbele ya Mungu. Unamteka mtoto mchanga, unakwenda kumfanya, unamuingilia, unamkata nyeti zake, unazipeleka wapi? Mimi niombe serikali na vyombo vyake vyote. Najua serikali inafanya kazi nzuri, vyombo vyake vinafanya kazi nzuri, lakini wajibu wetu kama viongozi wa dini kuikumbusha serikali. Sisi letu ni kupaza sauti na kukemea. Nyinyi msipotusikiliza sisi viongozi wa dini na mkachukua action dhidi ya hawa waovu, washenzi wakubwa, serikali mtatuvunja moyo. Viongozi wa dini tutaona taabu kusema, kwa sababu tukisema hatusikilizwi. Lakini sheria hizi mlizonazo ni nyinyi ndio mlizokalia, nyinyi ndio mlizozikalia mkatunga, na nyinyi ni wanadamu. Nendeni mkarekebishe hizi sheria. Wahalifu, mafisadi, wauaji, makatili, watengenezeni sheria ambayo mkishaitolea hukumu tusikie. Leo mtu anaweza kukamatwa, Tumeona kwenye vyombo yuko chini ya polisi, kapelekwa mahakamani. Watanzania tulivyo, hakuna anayefuatilia, jambo limeishia hapo. Situhumu serikali kwamba haichukui action. Tunaiomba mtu akishahukumiwa, serikali itoe taarifa, wakili wa serikali aitishe press conference, aseme fulani aliyetenda kitendo fulani amefungwa miaka 200, hakuna msamaha. Wengine wallahi tutaogopa, lakini hatujui wamehukumiwa vipi, wamefanywa nini, hatujui. Nchi hii leo kuna vitu vinatokea vya kiunyama kabisa. Huko nyuma tulikuwa tunaambiwa kuna watu wasiojulikana, na leo wanajulikana, wanaoua watoto wetu wachanga wasiokuwa na hatia. Nilikuwa nchini Kenya kidawa, natumiwa ma message na ingia katika vyombo vya habari, kuna binti mdogo wa Kitanzania, tena inasemekana ni mwanatemeke mwenzetu maeneo ya Yombo, wanaume watano wamemlawiti, wamemwingilia, mpaka leo wako hai, hawakuachwa mpaka leo. Upelelezi haujakamilika, ukamilike wa nini? Hawa wafyatuliwa risasi tu, wapumbavu wakubwa hawa, ili wengine wasirudie matendo kama hayo. Udhalilishaji wa hali ya juu, unyama wa hali ya juu. Shekhe, tukutumia video wamejirekodi wenyewe kabla sihitaji. Kama ushahidi mpaka wa video umepatikana, kesi ifanyike kwa siku moja. Naamini tuna wapelelezi wazuri sana. Kesho mahakamani, mahakimu nao watenda haki, kesho kutwa miaka 1000 ndani, kama hukumu ya kifo bado hamjakipitisha. Na mateso wateswe kweli kweli. Dini inaruhusu kuwatesa watu kama hao. Wallahi Waislamu, ni jambo la kushangaza sana na jambo la kusikitisha sana. Mimi niombe serikali kupitia vyombo vyake, chukueni hatua. Najua mnachukua hatua, lakini zidisheni ukali wa hatua. Huko nyuma tulikuwa tuna panya road, alhamdulillah sasa hivi tumepumzika, naamini wamedhibitiwa. Hao wengine hawana tofauti na ugaidi. Kwani ugaidi maana yake nini? Ni neno la Kiarabu, maana yake kuwanyima watu amani, ndio ugaidi. Hawa hawatunyimi amani sisi, si magaidi hao? Kwani wasipelekwe kwenye mswada wa ugaidi? Jana naangalia bunge, wabunge wanalalamika, kuna kiongozi wa dini anawafyatua watu risasi huko, tena kwa jina la Yesu. Wabunge wanalalamika, muhimili unalalamika. Ni ugaidi huu. Ningefanya mimi, akafanya shekhe mwingine, muislamu mwingine, automatical jua hali zami yuko ndani na anapewa kesi ya ugaidi. Lazima tutende haki, tumuogope Mungu, haki sawa kwa wote. Muhalifu abakie kuwa muhalifu, gaidi abakie kuwa gaidi bila rangi yake wala dini yake. Mimi ninalia na serikali juu ya matendo yanayotokea katika nchi yetu ya uhalifu wa kuteka watoto wetu, wa kulawiti watoto wetu, wa kubaka watoto wetu, mabinti zetu. Serikali ichukue action. Na naiambia serikali, namalizia kwa hadithi moja Bwana Mtume Muhammad, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bwana Mtume anasema kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Na Qur'an nasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo katika mahakama ya Mungu. Majaji, mahakimu, jiandaeni kusimamishwa katika mahakama ya Mungu siku ya Kiyama. Wabunge, madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, mawaziri, makatibu wakuu, mpaka rais, nyote jiandaeni, kila mmoja, hata mimi. Qur'an nasema utasimamishwa katika mahakama ya Mungu. Aliyekuumba anakuambia sasa umerejea kwangu, nilikupa madaraka, hili vipi, hili vipi, hili vipi? Na sisi tuko tayari kuwaunga mkono. Mimi binafsi niko tayari kusema leo, kesho, mpaka kiyama, kukemea haya matendo. Tukishakemea, nyinyi mliopewa pawa, majeshi, chukueni hatua. Mkishachukua hatua, rudini kwetu, mtuambie huyu kafungwa kadhaa, huyu kanyongwa.
Rais asihurumie kunyonga, dini yake imeruhusu kunyonga ikiwa yule anayenyongwa anastahiki kunyongwa, hasa wauaji, anayeua anyongwe. Wallahi, kwa mtindo huu tutapunguza wahalifu na wauaji. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe makosa yetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulindie nchi yetu. Ya Rabbi, nakuomba endelea kuichunga Tanzania na kuilinda. Ya Rabbi, nakuomba usije ukatuadhibu na ukatushushia laana yako kwa ajili ya wachache. Ya Rabbi, hawa wahalifu na mafisadi na waharibifu tunakuomba uongoze. Na ukishaona kwamba hawaongoki, ya Rabbi, walaani na waondoe katika ardhi yetu ili wasituletee uharibifu na ufisadi. Ya Rabbi, jalie nchi yetu iendelee kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Ya Rabbi, jalie nchi yetu na Watanzania kwa ujumla turudi kama zamani, tuwe na huruma na tuwe na utu na tuwe na ubinadamu baina yetu.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.